Katika jitihada za kuhakikisha wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanasafiri haraka, salama na kwa gharama nafuu, wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kupitia mradi wa Solution Plus unaodhaminiwa na Umoja wa Nchi za Ulaya EU wameleta huduma ya usafiri wa bajaji zinazotumia umeme zitakazotoa huduma ya usafiri kwenye njia mlishi kwa kuleta na kuchukua abiria katika mfumo wa mabasi yaendayo haraka. Akizungumza na DART TV wakati wa mafunzo ya namna bajaji hizo zinavyofanya kazi, mratibu wa mradi huo kutoka DART, Bibi Delfina Poleza, alisema mbali na bajaji hizo kurahisisha huduma ya usafiri kwa wakazi wa Dar es Salaam, lakini pia zitakuwa mfano kwa watoa huduma wengine wa bajaji kubadilika kuelekea kutimiza lengo la uanzishaji wa mfumo wa mabasi yaendayo haraka unaojali utunzaji wa mazingira.
Solution Plus ni mradi ambao unahusika na bajaji zinazotumia umeme, ambapo tulipata grant kutoka kwa watu wa EU wametupatia pesa ili tuweze kununua bajaji za umeme. Lengo kubwa la bajaji hizi ni kufanya kitu kinaitwa last mile connectivity, yaani kuunga watu ambao wanatoka ndani ndani mbali na mfumo wetu wa mabasi yaendayo haraka, kuwasogeza karibu na vituo vyetu. Hiyo ambayo itatusaidia sisi kupata abiria wengi, pia inatusaidia kwenye swala zima la mazingira, kwa sababu bajaji hizi zinatumia umeme na ni zero emission. Vile vile bajaji hizi zitasaidia pia kuwafanya watu wengine ambao wanatumia bajaji za umeme za mafuta kubadilika kutoka kwenye bajaji za mafuta kwenda kwenye bajaji za umeme katika swala zima la utunzaji wa mazingira.
Akitaja maeneo ya jiji la Dar es Salaam ambayo bajaji hizo zinategemea kutoa huduma, Bibi Delfina alisema.
Tulifanya research tukaona maeneo makubwa ambayo yanahitaji hizi bajaji ni maeneo ya Kimara, Mbezi. Kwa hiyo tumeshachagua routes. Route moja hapo tutafanya kutoka Korogwe kwenda Maji Chumvi. Ruti nyingine itakuwa kutoka njia panda ya chuo kwenda Changanyikeni. Ruti nyingine itakuwa Mbezi kwenda Kifuru na kuna Mbezi kwenda Goba. Kwa hiyo hizo ni ruti ambazo tumeona wananchi wengi wanatumia bajaji na wananchi wengi wanahitaji usafiri wa bajaji.
Naye mwakilishi wa kampuni ya TRI inayohusika na bajaji hizo, Bibi Messi Kitomari, alizitaja faida za bajaji hizo na pia kutoa wito kwa wakazi wa Dar es Salaam kuchangamkia fursa hiyo.
Faida kubwa sana ambayo ina make sense kwa binadamu yoyote ni ya kiuchumi. Kiuchumi basically kwa sababu mtu yoyote ukishamwezesha kiuchumi unakuwa umekomboa sehemu nyingi sana za maisha yake. Kwa hiyo kwenye kiuchumi zaidi kwamba ana save asilimia kwenye matumizi yake kwa siku, hela yote ya mafuta inakuwa ni faida inaongezeka kwenye biashara yake. Hiyo ni moja. Pili, kwa dereva, kwa mtu ambaye anapakiza, akishapakiza mtu sawa, inakuwa kwamba unajua mtu akiwa as simply as wengine hawapandi bajaji kwa sababu ina kelele. Hiyo that's a whole another problem. And then pia unapokuwa mtu umepanda husikii zile kelele like iwe mtikisiko wote wa bajaji. So it's much safer na ni option ya watu wengi ambao wanaipendelea kwamba unapanda bajaji husikii kelele. Na pia of course kuna wengine hawapendi kujulikana wako kwenye bajaji, yuko kwenye bajaji anashindwa kusema kwamba niko barabarani lakini kwa sababu iko kimya unaweza ukafanya whole meeting ukiwa kwenye bajaji bila shida yoyote. Hii ni fursa kubwa kwa Watanzania wote kutumia na kubadilisha jinsi ambazo tunafanya biashara hapa mjini, na itakuwa ina manufaa zaidi kwao.